Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula man hadana Allah. Wapenzi, leo tumekutana tena katika darsi zetu, na inshallah darsi letu ya leo itakuwa ni undani wa kuwa Muislamu. Kwanza lazima tufahamu kuwa kila mwanadamu lazima ajisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika imani. Uongofu wa mtu katika imani yake ni pamoja na sharti muhimu la kuwa ndani ya dini hii ya Kiislamu. Ili kuwepo kwako kuwafikiane na Qur'ani na Sunna za Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo, ili kujisalimisha katika imani ni lazima kwanza kuwa na imani thabiti kwa Allah, kwa kuwa Allah ndiye muumbaji wa ulimwengu, pia ni muweza na anayejua kila kitu na ni mwenye hekima tena aliyekuwa mkamilifu. Hana mshirika katika uungu wake. Aya ya 22 ya surati Al-Anbiya, Allah anasema lau kana fihima alihatun illa Allah, lau wangelikuwa humo miungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu, la fasadata, basi bila shaka hizo mbingu na ardhi zingelifisidika. Fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun, na ametakasika Mwenyezi Mungu Mola wa arshi na yote na yale wanayo msifu. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakanusha vikali kwamba hakuna Mungu yoyote mwingine isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hoja kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo wazi kabisa. Vile vile kuamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba ulimwengu huu kama kiburudisho, bali amemuumba mwanadamu na vilivyomo kwa lengo maalum. Katika surati Dhariyati aya 56 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin, na sitaki kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku na ni mwenye nguvu. Kwa hivyo ili tuwe na imani thabiti, lazima tumwabudu Allah kwa sababu ndiye Mola wa ulimwengu wote, na kutekeleza amri zake zote na kuacha makatazo yake yote. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Qudsi, amesema ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tagharra liibadati, fanya nafasi kwa kuniabudu mimi. Amlaa sadraka ghinna, nitakijaza kifua chako kujitosheleza, yani utakuwa huna shida ya jambo lolote. Wa asudda fakraka, na nitakuondolea ufakiri wako. Wa illa tafal malaatu sadraka shughlan, na ikiwa hutofanya hivyo, yani hutoniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema basi nitakijaza kifua chako shughuli nyingi. Walam asudda fakraka, wala sitakuondolea ufakiri wako. Hapa tunaiona faida ya kutekeleza lengo letu la kuletwa hapa duniani la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukifanya ibada ni faida kwetu, lakini tukiasi kufanya ibada, kwa hatufanyi ibada, basi ni hasara kwetu hapa duniani na akhira vile vile. Aya 7 na ya 8 ya surati Nashrah, Allah anasema fa idha faraghta fansab, na unapopata nafasi basi jitahidi kuniabudu sana. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako endelea kuabudu. Vile vile tunatakiwa tuwe na imani thabiti kwa siku ya Kiyama yatakuja makundi mawili. Ni kundi la waumini watiifu watakokuwa na mabustani ya peponi, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la wasioamini wenye kumkufuru Allah na kutupwa katika Jahannam. Wa naudhu billahi minan nari ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atunusuru katika kundi hili la pili. Aya 7 ya surati Ashura, Allah anasema wakadhalika auhaina ilaika Qur'anan arabiyan, na namna hivi tumefunulia Qur'ani kwa Kiarabu, Litundhira umma alqura, ili uwaonye watu wa mama wa mji, wa man haulaha, na walio pembezoni mwake. Watundhira yauma aljam'i la raiba fih, na uwaonye siku ya mkutano isiyokuwa na shaka ndani yake. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi moja litakuwa peponi na kundi jingine litakuwa motoni. Yauma yajmaukum yauma aljam'i, siku atakayokukusanyeni, siku ya mkusanyiko mkuu wa viumbe vyote. Kwa hiyo lazima tuamini kuwa siku hiyo kubwa ambayo haina shaka kuja kwake. Na ni nani watakao nusurika na siku hiyo? Ni wale ambao wanatambua lengo lao la kuletwa hapa duniani, au lengo lao la kuletwa kwao hapa ulimwenguni, na kufanya juhudi za makusudi za kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale ambayo tumekatazwa juu yake. Aya 8 na ya 9 surati Shamsi, Allah anasema faalhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha ikaifahamisha uovu wake na wema wake. Kad aflaha man zakkaha, hakika amefanikiwa aliyeitakasa nafsi yake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitakasa nafsi yenye kutekeleza amri alizoamrishwa na Mola wake. Na vitendo vyema ndio vinavyomtakasa mtu na maovu. Ukifanya matendo mema basi maovu yanatakasika, na atakuwa siku atatakasika na madhambi. Huyo ndiye mwenye kufaulu. Zilipoteremka aya hizi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya hizi, basi huwa anaomba dua, anasema Allahumma alhim nafsi taqwaha wazakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. E Mwenyezi Mungu, ifahamishe nafsi yangu wema wake na itakase, kwani wewe ni mbora kuitakasa na wewe ndiye mlinzi wake na Mola wake. Na dua hii katuhimiza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiomba mara kwa mara. Tuwe tunamuomba Mola wetu atufahamishe na atupe wema katika nafsi zetu. Vile vile kuwa na imani thabiti kwa kila mtu anakuwa mwema, anakuwa mwema au anakuwa muovu kwa utashi wake yeye mwenyewe. Yaani mtu akitaka kuwa mwema ni yeye mwenyewe, na akitaka kuwa muovu basi ni yeye mwenyewe, nafsi yake ndio iliyompeleka hivyo, yaani maamuzi yake. Lakini wema unapatikana kwa hisani na ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama uovu kadhalika haupati kwa kuwa umelazimishwa, awe mtu amelazimishwa awe muovu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wahadainahu najdain, na tumeongoza katika njia zote mbili. Kwa hiyo kama tumeongoza katika njia mbili, basi tunatakiwa tuchague ile ya kheri, ya shari tuiache. Kwa hivyo kila mwanadamu ajipambe katika kufanya wema zaidi ili apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika undani wa kuwa Muislamu ni kuwa na elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake na sifa zake ambazo zinastahiki utukufu wake. Na miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada, yani kumwabudu yeye Allah peke yake bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Surati An-Nahl aya 36 Allah anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa yakini tulimtuma mtume katika kila umma, ani'budullaha wajtanibu taghut, kwamba waniabudu mimi na wajiepushe na shetani. Kuna baadhi ya watu wanaabudu vitu vya ajabu ajabu. Kwa mfano wanaabudia masanamu, mapango, miti, makaburi na vitu vingine ambavyo havieleweki na havifai pia kuabudiwa. Hizo zote ni njia na mbinu za shetani. Wanajisahau kuwa wa kuabudiwa ni Allah peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kumtegemea yeye tu peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo kali katika aya ya 60 ya surati Yasin aliposema, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Je, sijaahidi enyi wanadamu kwamba msimwabudu shetani? Hakika shetani ni adui yenu aliye dhahiri.
Wa ani'buduni hadha siratun mustaqim, na muniabudu mimi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo ili kushikamana na njia iliyonyooka, basi lazima tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa kufanya hivyo ndiyo tutapata msamaha kutoka kwake. Amelithibitisha hilo Allah katika aya ya 12 ya Surati Al-Mulk aliposema, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, kwa hakika wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu wao, wanaomuogopa Mola wao hali ya kuwa hawamuoni, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watapata msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Huu ndio undani wa kuwa Muislamu. Hofu ya Allah ijengeke katika nyoyo za Waislamu, na dhahiri ya kwa, yani kwa dhahiri na kwa siri vile vile, kama alivyoelekeza jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 40 na 41 ya surati An-Nazi'at aliposema, wa amma man khafa maqama rabbihi, na yule aniyeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kwa matamanio mabaya, fa innal jannata hiya almawa, basi hakika pepo ndiyo itakuwa makao yake. Kwa hivyo tunatakiwa tudumu katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukumbuka na kumkumbuka Allah na kuwa na imani ya kweli, imani thabiti. Aya 28 ya surati Radi, Allah anasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum, wale ambao walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika huko kumkumbuka Allah ndiyo nyoyo hutua. Yani nyoyo zina yakini na uhakika kwamba Mola wao anaondoshea dhiki za maisha ya dunia, na pia atawaondoshea hofu na huzuni na adhabu za akhira vile vile. Kwa hivyo nyoyo zao zinakuwa zinatulizana, hazina wasiwasi kuhusu maisha yao ya duniani wala ya akhira. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa amani zote, yani atawapa amani za dunia na atawapa amani ya akhira vile vile. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, maamila ibn Adam, hakuna kitendo anachokifanya binadamu anja lahu min adhabillahi, ambacho kitamuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min dhikrillah, ila ni kumkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili upendwe na Allah, ili tupendwe na Allah na kuwa rafiki mzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima kila Muislamu wa kweli ajipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huku kujipendekeza ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hata katika maisha ya kidunia huwezi kupendwa kama hujajipendekeza. Hata katika familia huwezi kupendwa na mzazi wako kama hujajipendekeza. Kwa hiyo ili tupendwe zaidi, basi tujipendekeze zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye atupende. Na kila mtu anatakiwa ajikurubishe kukumbuka katika ibada tofauti tofauti, kama swala za sunna, kuzisali kwa wingi na kufanya mambo. Yani kuna watu, baadhi ya watu wao wametegemea sana ibada za faradhi tu, basi atasali sala za faradhi, hafungi, anangojea Ramadhani mpaka Ramadhani, wakati kuna mambo ya sunna ya kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sala za usiku, kuna kina tahajjudi, qiyamu leili, kusimamisha usiku kwa ajili ya ibada, vile vile kufunga sunna hizi za Jumatatu na Alhamisi. Kuna sunna nyingi zinatakiwa zifungwe, huku ndo kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuisoma sana Qur'ani, tunatakiwa tusome Qur'ani. Leo watu wana muda sana wa kusoma magazeti ya siku nzima itakayotoka, lakini hana muda wa kusoma hata karatasi moja ya Qur'ani. Huu ni mtihani na ni msiba. Kuna baadhi ya watu wana muda mzuri wa kuchati kuanzia asubuhi mpaka masaa yote hii yuko na simu, lakini hana muda wa kusoma Qur'ani hata dakika 5. Huu ni msiba. Sasa ili tujikurubishe sana kwa Allah, tusome sana Qur'ani, kuleta istighfar kwa wingi, kumswalia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo ndio undani wa kuwa Muislamu na kufanya Muislamu moyo wake kutua, kwa sababu ukiwa na dhikri moyo wako unatulia. Ukiwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wako unatulia na kuwa na tamaa ya kupata rehma Za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata maisha mazuri ya hapa duniani na akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, tujikurubishe sana kwa Allah na tuwe na takwa ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.